Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Swaswa jijini Dodoma na hapa ni nyumbani kwa Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili ambaye amefariki dunia siku ya jana, na taarifa zake za juu ya kifo chake zikiwa za kuelezwa katika mitandao ya kijamii. Na sisi leo tumefika hapa na tunachokishuhudia ni hali ya simanzi, wakati huo taratibu mbalimbali zikiwa zinaendelea kuweza kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini yale mengi ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kuhusiana na msiba huu na kifo cha MC Pilipili unaweza kupata nafasi ya kuyafahamu hapa, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kamili na kile ambacho kitakuwa ni cha uhakika kwa ajili ya kuweza kufahamisha.
Emmanuel Mathias ambaye kama ambavyo tunafahamu alieleza kuwa walimpokea lakini alikuwa amekwisha fariki dunia.
Kwa hiyo kwa sasa mimi nipo hapa na endelea kufuatilia Jambo TV kwa taarifa zaidi. Tupo hapa msibani kwa MC Pilipili. Mimi ni Emmanuel Chazi.
Ima! Ima jamani, mdogo wangu, kipenzi changu, kipenzi changu Ima. Ah! Ima jamani. Ah! Nitakuona wapi mimi? Nitakuona wapi mimi Ima? Leo kwa kweli nashindwa kuongea. Ima kipenzi cha watu. Mdogo wangu Ima, umeondoka na ucheshi wako, umeondoka na tabasamu lako, mdogo wangu, kipenzi cha watu. Uliniita dada, dada kipenzi. Nani ataniita mimi dada kipenzi? Ima kipenzi cha watu. Ima, umeondoka na tabasamu lako. Ima, nitakuona wapi mdogo wangu? Nitakuona wapi mimi Ima? Uliniambia dada nitakuja nyumbani tuongee. Kila siku nakwambia Ima, mbona uko bize ya uji? Ima, leo nakuja kwako umenyamaza. Mdogo wangu. Mdogo wangu, kipenzi cha watu umeondoka. Ima, umetufanyaje Ima? Ah, Mungu ataamua. Mungu ataamua katika hili. Tunamwachia Mungu. Msalimie mama. Mwenyewe hata sijajua vizuri kwa uhakika. Sababu mimi nilipigiwa tu simu, mdogo wako yuko sehemu fulani ameumia. Lakini sijajua kabisa kitu chochote kilichomkuta na ilikuwaje. Hatuna habari. Sijafahamu kabisa, yani mpaka dakika hii, yani sijafahamu kabisa kitu chochote. Nilipata tu habari za msiba, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo nani tukio na mpaka yeye kupoteza maisha. Kwa hiyo yani hatujajua kabisa kwa undani ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake. Mimi hapa mimi sijawasiliana naye wakati anakuja, ila tu tulisikia kwamba kuna harusi sehemu na yeye ndo anakuja kusherehesha hiyo harusi. Kwa hiyo wakati anakuja na mahali alikofikia tulikuwa hatujui. Ila tulisikia kwamba anakuja Dodoma, lakini habari za kujua ya kwamba hiyo harusi inafanyika sehemu gani na yeye atafikia wapi hata sikuweza kujua. Jana aliingia Dodoma jana nafikiri. Mimi nilipigiwa simu ilikuwa saa 8 na kaka yetu ambaye anakaa huko Dar es Salaam. Ndo akanijulisha habari za tukio lilompata. Lakini sababu jana tulikuwa na hali nzuri ya kupata habari na hata kuulizia ilikuwaje na imetokea nini. Yaani hatukupata mawasiliano mazuri kwa sababu kila mtu alikuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo walioenda hospitali walimkuta wanasema na ana majeraha mgongoni, yani ya meusi. Yaani mgongoni ana mabaka meusi. Yani hatuelewi. Hatuelewi kwa kweli, nashindwa kuongea. Ima kipenzi cha watu. Mdogo wangu Ima, umeondoka na ucheshi wako, umeondoka na tabasamu lako, mdogo wangu.
Kipenzi cha watu, uliniita dada, dada kipenzi. Nani ataniita mimi dada kipenzi? Ima kipenzi cha watu. Ima umeondoka na tabasamu lako. Ima, nitakuona wapi mdogo wangu? Nitakuona wapi mimi Ima? Uliniambia dada nitakuja nyumbani tuongee. Kila siku nakwambia Ima, mbona uko bize ya uji? Ima, leo nakuja kwako umenyamaza. Mdogo wangu. Mdogo wangu, kipenzi cha watu umeondoka. Ima, umetufanyaje Ima? Ah, Mungu ataamua. Mungu ataamua katika hili. Tunamwachia Mungu. Msalimie mama, msalimie baba.
Mi kwa majina naitwa Pasco Maingu, ni mwenyekiti wa shina la hapa kwao kwa kina MC, marehemu MC Pilipili, vile vile ni balozi wake na mwenyekiti wa baraza la kata Ipagala. Kijana namfahamu toka wakiwa wadogo, tuseme familia yao yote ndo watu wa kwanza kuja maeneo ya kwetu huku Swaswa huku. Ni kijana ambaye kwa kweli toka anasoma Dodoma Sekondari, baadaye akawa mwalimu. Sijawahi kusikia kashfa yoyote kutoka kwake. Ni kijana mmoja mtulivu sana, nimuelewa. Baba yake namfahamu, marehemu baba yake. Mama yake alipata matatizo kipindi fulani, alipata ajali, walifariki, tulishughulika kote kule kushirikiana na yeye. Hawa ukoo wote ni kama wangu kwa kweli, yani Mungu atupe nguvu tu kulipokea hili.
Sawa sawa.
Ni jambo la ghafla, labda ningesikia aliugua au alifanya nini lakini swala ambalo tumelipata kwa mshtuko sana jana jioni, naambiwa. Kwanza sikuamini, lakini Mungu, ni mapenzi ya Mungu tu, lazima tulikubali hilo kwamba Ima ameondoka.
Sawa. Sasa imekuwa ghafla kama ulivyotueleza, na Watanzania pia walitaka kujua nini haswa ambacho kilimkuta Ima ama MC Pilipili.
Ndio.
Yaani imetokea tokea na imewashtua watu wengi.
Kwa kweli labda siwezi kusema ni nini ambacho kimetokea, hili tuliache, kwa sababu hata ratiba hatujaipanga. Hatujaipanga kwa sababu gani? Ni issue ambayo sasa iko kwenye mamlaka nyingine.
Okay.
Hatujapanga tutamzika lini, tutamstiri lini, lakini ni issue ambayo iko kwenye mamlaka mingine. Wakirudi wale watatupa mrejesho, ndo tutapanga ratiba yetu.
Kwa hiyo ripoti zake sasa hivi ziko polisi.
Ziko polisi.
Na polisi kule limefunguliwa faili la namna gani?
Hatujajua kwa sababu ndo amekwenda hao. Sikutaka kudodosa sana lakini mdogo mtu amekwenda kule na nilimuuliza tufanyaje utaratibu sasa, hata ratiba tumeshindwa kupanga. Tumeshindwa kupanga kwa sababu hili swala liko polisi.
Okay.
Niliuliza ni nini? Kuna mambo aliniambia lakini siwezi kuyaweka wazi.
Mpaka polisi ndo watoe hiyo taarifa.
Mpaka polisi ndo atasema, watatoa taarifa, lakini ni swala la ghafla sana.
Kwa hiyo unavyotuambia mwenyekiti, mpaka sasa hivi mwili wake bado haujawasili hapa nyumbani, bado uko mochwari.
Haujafika. Uko mochwari, uko mochwari.
Sawa, taarifa zake sisi tulizisikia majira ya mchana. Pengine ni tukio la umauti wake lilitokea majira saa ngapi ambapo ulisikia?
Mimi nimepata taarifa jana ya mchana na mimi. Lakini alikuwa na shida kidogo. Alikuwa na shida kidogo.
Shida gani hiyo?
Alichoka.
Okay.
Alichoka. Ni kama vile alinyong'onyea. Hivyo.
Okay, ni kama vile alinyong'onyea.
Alinyong'onyea, lakini kuna taarifa nyingine kwamba alipata shida kidogo.
Na
Kuna sijui niseme ni jinai, kuna watu wali
Kwa hiyo unavyotuambia kwamba kuna kitu pengine huenda kipo ambacho jeshi la polisi wanaendelea nalo, Na issue ya kwamba mwili wake umeonekana una majeraha, wewe pengine ulishuhudia?
kipo. Kipo. Wanaendelea nalo. Hapana, mimi sikushuhudia.
Ila nawe umesikia hiyo?
Kwa mdogo wake. Anasema kuna issue kidogo.
Na majeraha mdogo wake alikueleza yako maeneo gani kwenye mwili wake?
Mgongoni, mgongoni.
Okay.
Wewe mara mwisho kukutana na MC Pilipili ilikuwa lini?
MC Pilipili ni kuongea kwa simu ni kama wiki moja iliyopita.
Okay.
Alikuwa na mambo mengi anayafanya yeye mwenyewe, lakini hata nia wakati fulani alitangaza nia fulani, aliniambia mimi kama baba yake.
Mm. Mm.
Lakini iliishia hapo huko kabla ya mambo kabla ya uchaguzi.
Sawa. Sawa sawa.
Alikuwa na nia.
Sawa, umesema wewe ni miongoni ni kama mlezi kwenye familia hii ya MC Pilipili kwa sababu wako wenyewe ni wangapi wapo?
Ni sawa. Yeah.
Maana wazazi wake tayari wameshawazika tayari. Walikuwa wangapi?
Wako wanne watano watoto hao.
Wote ni watoto hao. Okay.
Na mwingine yuko ndani pale ndo ambaye wa mwisho ndo ambaye anaangalia na nyumba yao hapa. Julia anaitwa Juliana. Yuko hapo.
Aise, pole sana mzee wetu.
Nasikitika. Ndio maana hata hivi tumeamua kulibeba sisi.
Mm.
Hata watoto hawajui atafanya nini. Kama alivyobeba la mama yao mzazi na ndugu yake alipofariki, inabidi tulibebe tu sasa sisi.
Mm.
Hatuna ujanja kwa kweli, lakini ni pigo, ni pigo kwa familia, ni pigo kwa ndugu zake wote. Na ni kijana ambaye alikuwa akija huko anapotoka, akija atatembelea watu wote huko. Yaani atatembelea hao majirani wote. Atatembelea, atawachekesha. Unajua fani yake nyingine ilikuwa ni kuchekesha. Yaani kote atatembea huko.
Okay.
Na Swaswa alikuwa anamfahamu. Ndio maana imekuwa ni kila mtu anakutana nini? Naulizwa kama mnavyoniuliza nyinyi. Nashindwa kujibu yani. Lakini kijana ambaye alikuwa akifika atatembelea hao majirani wote atatembelea, lakini huko nako atatembea kwa mguu. Kwa sababu amekulia kwenye mazingira haya. Alikuwa si mtu wa kujisikia. Yaani akifika au majirani anasema, MC kaja pale, akipaki gari yake hapo, yeye anatembea kwa mguu tu.
Mm. Sawa, mzee wangu, kama ulivyotueleza ni miongoni mwa wanafamilia wa familia hii ya MC Pilipili. Sasa hivi umekuwa kama mlezi.
Ndio.
Kipindi fulani MC Pilipili alikuwa na changamoto ya mahusiano hususan katika ndoa yake, na wewe ulisimama kwa namna gani kuhakikisha kumsaidia MC Pilipili? Maana mambo yake yalikuwa kama hayaendi vizuri hivi, na kuna wakati alizungumza na waandishi wa habari kipindi cha kama mwezi wa 9 hivi, alisema hakuwa kwenye hali nzuri.
Kwa kweli nikiri kabisa, hilo swali sijawahi kumuuliza. Nilikuwa nategemea yeye angeniambia, lakini nilikuwa naona kwa waandishi wa habari wao wanaongea kwamba kuna kwenye mahusiano, lakini sijawahi kumuuliza lile. Na yeye hajawahi kuniambia. Ni mtu mmoja mkimya sana yule mtu. Kwa hiyo siwezi kujibu hilo kwa kweli. Lakini nilikuwa najua. Nilikuwa najua kuna changamoto anapitia, ila sasa nilitegemea yeye ndo angeniambia bwana na baba na changamoto hii. Ila alikuwa na anaweza kuhimili yani. Kwa hivyo sikutaka kumuuliza, maana unaweza ukamuuliza alafu mtu akakwambia wewe ulijuaje? Nimeumia familia. Kwa hivyo ratiba bado hatujui mpaka watakaporudi kutoka huko ndo tutapanga tunamstiri vipi huyu kijana wetu.